Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 12 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi wa 41. Siku hiyo ilipokaribia jioni, aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke twende ng'ambo ya pili. Wakawaacha wale watu wakaingia katika ile mashua ambamo Yesu alikuwa amekaa. Pia palikuwa na mashua nyingine. Pakatokea dhoruba kali, mawimbi yakaipiga ile mashua waliokuwa wakivukia, ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa amelala akiegemea mto sehemu ya nyuma kwenye ile mashua. Wanafunzi wake wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, hujali kwamba tunazama? Akaamka akaukemea ule upepo, akaiambia ile bahari, kaa kimya, tulia. Ule upepo ukatulia, kukawa shwari. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa nini mnaogopa? Je, bado hamna imani? Lakini wao walikuwa wamejawa na hofu, wakaulizana, ni nani huyu ambaye hata upepo na mawimbi vinamtii? Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema awali, leo ni Dominika ya 12 ya kipindi cha kawaida cha mwaka, na tunaalikwa kujifunza yafuatayo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. La kwanza kabisa katika Injili ya leo ni kwamba dunia ni bahari. Kama tujuavyo, baharini kuna mambo mengi mazuri na mabaya. Ili kuvuka salama katika bahari lazima uwe na chombo ambacho ni imara na cha kuaminika, yaani mashua, boti au meli. Je, nini hasa kinawakilisha bahari, au nini hasa tunapotumia bahari tunawakilisha nini au kinamaanisha nini? Tumeshasema kwamba inamaanisha dunia. Kwa hiyo duniani humu tulipo ni kama baharini. Tuwe makini, ni hatari kusafiri katika dunia hii. Kuna mambo mengi ambayo ni hatarishi, lakini tunapaswa kuwa na chombo cha kusafiria katika hii dunia, na chombo hicho kwa Injili ya leo ambayo tunajifunza ni maisha. Maisha ndio mashua yenyewe, maisha ndio chombo chenyewe cha kusafiria baharini. Maisha ni neno pana, laweza kumaanisha uhai, uhai wenyewe, lakini pia inaweza kumaanisha miundo mbalimbali wa kijamii kama vile familia, kanisa, sehemu ya kazi, shuleni, ndoa, hospitali. Vyote hivi vinaweza kumaanisha kuwa mashua, kwa maana kwamba familia ndio mashua yako ya kusafiria hapa duniani, kanisa linakuwa mashua yako ya kusafiria hapa duniani, au kazi yako inakuwa ndio mashua yako ya kusafiria hapa duniani, ndoa yako au hospitali. Mambo kama hayo nakuta yanawakilisha maisha kwa ujumla wake kama mashua au chombo cha kusafiria baharini, kwa maana ya duniani. Na mashua hizi ili ziweze kutuvusha salama, tunapaswa kujua kama ni makini, kwamba ni imara na haziwezi kuhatarisha uhai wetu, kwa maana ya kutuwezesha kufikia mwisho wa safari yetu ya maisha ya hapa duniani. Zote hizi ambazo nimetaja kwa maana ya familia, kanisa, sehemu ya kazi, shuleni, hospitali na mengine mengi mengi mengi, ni mashua za kusafiria baharini humu duniani. Uimara wake utapelekea usalama wake au usalama wa yule ambaye anakitumia chombo hicho. Chombo kikiwa dhaifu, basi hofu inakuwa ni kubwa. Jambo jingine ni dhoruba. Dhoruba inawakilisha nini? Inawakilisha matatizo. Maisha yetu kama chombo cha kusafiria hapa duniani kinakumbwa na dhoruba mara kwa mara, kwa maana ya matatizo, na yapo mengi. Kwenye maisha hakuna asiye na matatizo. Matatizo katika familia, matatizo kazini, matatizo katika jamii, matatizo kanisani, matatizo katika jumuiya ndogo ndogo, matatizo kati ya marafiki na mambo kadha wa kadha ambayo yote haya yanawakilishwa na dhoruba. Kwa hiyo unaposafiri hapa duniani lazima utumie hicho chombo, na hicho chombo lazima kiwe imara, kwa maana kitakumbana na dhoruba, yani matatizo ambayo yapo katika maisha ya kila siku. Pia katika Injili ya leo tunaona kuna mawimbi. Je, mawimbi haya yanawakilisha nini?
Mawimbi haya yanawakilisha mahangaiko, mateso na masumbuko ambayo mwanadamu anaweza kukumbana nayo akiwa anaishi hapa duniani. Au tuseme hivi, yale ambayo chombo chake kinaweza kukumbana nayo kikiwa kinasafiri humu duniani, kwa maana ya uhai wako, kwa maana pia kazi yako, familia yako, ndoa na kadhalika, vinakumbwa na mahangaiko, mateso na masumbuko. Ni sehemu ya maisha. Haya yote ukifanya chombo, yani maisha, na hivyo hufanya maisha kuyumba na hivyo kutuletea hofu kubwa na hasa imani yetu kuanza kufifia. Mawimbi yanaweza kuwa matatizo, yanaweza kuwa mambo kama yafuatayo: maradhi, madeni, kifungo, misiba, kuvunjika kwa ndoa, kubomolewa kwa makazi yako, kufukuzwa shule, kufukuzwa kazi, kutengwa na kanisa, kupoteza ajira, na mengine kadha wa kadha kama hayo. Hufanya maisha yetu yayumbe na hufanya hivyo safari yetu kuwa ngumu humu duniani na ya wasiwasi kweli. Tunaalikwa kutambua kwamba unapoishi humu duniani unaitwa pia kukabiliana na mawimbi, kwa maana ya mahangaiko, mateso na masumbuko. Lakini jambo muhimu sana tunajifunza katika Injili ya leo ni kwamba Yesu yupo katika chombo. Kile chombo inaweza kuwa maisha yetu, kama nilivyosema, ndoa, jumuiya, kanisa, sehemu ya kazi na kadhalika. Yesu yumo katika chombo hicho ambacho tunatumia sisi kusafiri hapa duniani. Japokuwa anaweza kuonekana kuwa anasinzia, anawezekana kuwa na usingizi, amechoka, lakini yumo kwenye chombo. Kinachotupa matumaini ni hiki kweli kwamba yeye anakuwepo ndani ya chombo, manake yeye yupo katika maisha yetu, na ndicho kinachotupa nguvu ya kusonga mbele, kwamba matumaini, Yesu yupo na anatembea pamoja nasi. Kama ni mateso anateseka pamoja nasi, kama ni mahangaiko anahangaika pamoja nasi. Tunapokumbwa na dhoruba na mawimbi, lazima tupige makelele, tumwamshe Bwana. Bwana tuokoe. Kwa maana ya sala, lazima tusali kumwendea Baba, kumwendea Bwana wetu Yesu Kristo aamke ili aweze kuyatuliza mawimbi, aweze kuipoza dhoruba, ili chombo chetu kiweze kusafiri salama salmini humu duniani. Wapendwa, cha msingi kabisa katika maisha yetu ya kila siku ni kutokata tamaa na kutokata tamaa na kutokutoka kwenye chombo cha safari. Wewe kama dunia ni bahari, na wewe ili kusafiri inabidi uwe na maisha, uwe na uhai, lakini uwe pia na familia, labda uwe na ndoa, uwe na kazi, uwe mwanafunzi wa shuleni, uwe una imani, kwa hiyo una kanisani au jumuiya ndogo ndogo kadhalika. Usitoke kwenye hivyo vyombo, kwa sababu ndimo Yesu alipo. Ukitoka humu unahatarisha zaidi maisha yako. Lazima tuwe wavumilivu, kwani Yesu akisafiri pamoja nasi wakati mwingine anaweza akaonekana kuwa amesinzia, inawezekana kuwa hayupo makini kwa sababu analala, angali sisi tunakumbana na magumu mengi. Ukitoka kwenye chombo utakuwa kwenye hatari zaidi, kwani haitakuwa rahisi kumuita Bwana aingilie kati. Dhoruba na mawimbi vinamtii Yesu. Kwa hiyo kama ukiruhusu awepo ndani ya maisha yako na wewe ukawepo kwenye hicho chombo, obvious kwamba ni wazi kwamba ukimwomba au ukimwita au ukipiga makelele kumwamsha, ataamka na atakusikiliza. Hiki ndicho kinachotupa matumaini kama Wakristo ya kusonga mbele kama mahujaji hapa duniani. Hakikisha Yesu yupo ndani ya maisha yako, hata kama ataonekana kuwa amepumzika. Yeye atatuliza yote utakayokumbana nayo katika maisha yako ya kila siku, hasa yale yote yatakayokupa hofu. Bila Yesu, hofu itakuandama na itakuangamiza. Jaribu leo kumwalika Yesu aingie kwenye chombo chako, asafiri pamoja nawe. Mwenye kuelewa na elewe. Nawatakia Dominika njema na baraka tele za muumbaji wetu, hasa katika familia zetu, hasa katika vyombo vyetu vya kusafiria hapa duniani, ili basi tuweze kusafiri salama kwa kutambua kwamba Yesu yu pamoja nasi. Daima tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.